Idadi kubwa ya wanafunzi wanaosomea somo la Kifaransa nchini wanakumbwa na matatizo si haba, yakiwemo upungufu wa walimu wa kutosha na hata vifaa. Aidha, kumekuwa na pingamizi tele kutoka kwa baadhi ya wazazi kuwa ni somo lisilokuwa na umuhimu wowote siku za usoni. Wila Makosi anatuchorea taswira kamili kutoka gatuzi la Kakamega.
Ni kongamano la mashindano ya lugha ya Kifaransa lililowaleta pamoja wanafunzi na washikadau wa somo hili, lengo kuu likiwa kuimarisha na kuzungumza lugha hii pasavyo.
Unapojifunza na uzidi kuiongea, itakupeleka nchi mbalimbali.
It helps a learner to entail to what a teacher teaches. And also back at home, we find our friends. Our friends, some of them, they ain't local to the French language or the foreign language.
Wengi wa wanafunzi wanaojifunza lugha hii wakilalamikia uhaba wa walimu wa kutosha pamoja na ukosefu wa wanafunzi wenzao, haswa kutoka katika shule za umma wanaofaa kushindana nao kimasomo.
Kwenye shule utapata mwalimu wa Kifaransa ni mmoja tu na madarasa ni mengi.
Back at home, there are very few learners who learn French, but there are few who you find and they understand French and you talk with them French too.
A few public schools hire teachers to come and teach their children French. But then a lot of them, 99% of it, only teach English, Swahili alone, but French, it's not there.
It is a little bit sad because whenever I go home, I usually have no one to practice with French.
Baadhi ya wazazi wakitaka serikali kuhakikisha kuwa somo hili pia linaendelezwa katika shule za umma na mbali si zile za kibinafsi pekee.
Kuna uhaba wa walimu. Kwa mfano, unapata kuna ratio ya walimu wawili na unapata watoto wanafunzi ni wengi sana.
As facilitators, we are trying to push towards achieving the success of all these learners understanding the French as a language. But at the same time, we are facing a big challenge from the parents because they have not accepted it fully.
Wila Makos, NTV Mashinani, nikiwa katika shule ya Green Mount mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.